Wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya kiapo hicho, kwa ruhusa yako naomba sasa Mheshimiwa Zephyrin Nyalugenda Galeba ale kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Naomba kumkaribisha Kamishna wa Maadili Mheshimiwa Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi aongoze kiapo hicho. Karibu sana. Naomba Mheshimiwa Zephyrin usimame na usoge tena kwenye microphone kwa ajili ya kuongozwa kwa kiapo.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Zephyrin Nyalugenda Galeba ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata ninapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutamka kwamba masharti yaliyomo katika hati hii Ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti haya ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante. Naona Mheshimiwa Galeba anatia saini sasa viapo vyake. Asante. Kama umeshatia saini, naomba sasa uketi kwenye kiti chako. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Ikulu. Mheshimiwa Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili. Mheshimiwa Eliezer Mbuki Feleshi, Jaji Kiongozi. Mheshimiwa Francis Mutungi, Msajili wa Vyama vya Siasa. Waheshimiwa majaji mliopo hapa, wasajili wa mahakama, Mheshimiwa Gabriel Malata, Wakili Mkuu wa Serikali, ndugu viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali mliopo hapa, mabibi na mabwana, karibuni sana Ikulu. Mheshimiwa Rais, baada ya kumwapisha Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Zephyrin Nyalugenda Galeba na baadaye kushuhudia kila kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma, kwa ruhusa yako naomba uridhie salamu kutoka kwa viongozi wachache, tukianza na Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani mwenyewe. Na kama unaridhia Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Zephyrin Nyalugenda Galeba kwa salamu fupi, na baadaye tutasikia salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri na Jaji Mkuu. Karibu sana Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Katiba, Waheshimiwa majaji wa rufani na majaji mliopo, waheshimiwa viongozi wengine wa mahakama na viongozi wengine ambao mpo wa umma. Mheshimiwa Rais, leo ni siku kubwa sana kwa maisha yangu na kwa familia yangu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, Mungu sana kwa kutujalia sisi kutuumba kama viumbe wa daraja la juu, lakini pia kututunuku uhai. Mheshimiwa, pia kwa unyenyekevu mkubwa na wa kipekee sana, nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa dhati ya moyo wangu kwa kuniheshimisha, kunipa nafasi ya juu katika mahakama. Mimi sina maneno ya kueleza namna ambavyo nimepokea hii nafasi. Labda niseme tu kwa ufupi kwamba na kuahidi kutumikia wananchi wa nchi hii kwa kutenda haki vile ambavyo Mungu anataka tutende haki huku duniani. Baada ya kusema hayo, ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais na viongozi wengine.
Asante sana, tumpigie makofi mengi zaidi. Tutende haki duniani. Hizo ndio lugha za waheshimiwa majaji. Tunakushukuru sana.